Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nashkurullaha subhanahu wa ta'ala ala ni'matil islami wal iman. Alhamdulillah, tukufu wa Islam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia sisi leo tukafika tukachelewa, jana tumechelewa na jua na leo tumepambazukiwa na jua. Hii ni neema kubwa miongoni mwa neema za kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allahu ta'ala leo tutaendelea masomo yetu katika chaneli yetu hii katika kitabu cha Nahau ambacho kimefahamika kwa Matan Ajurumia, ambacho ni katika vitabu vya mwanzo kabisa vya kusherehesha nahau. Insha Allahu taala, kitabu hiki chenyewe kinaanza kwa maneno ya kusema malkalamu inda nahawiyin. Leo nitakianza kidogo kidogo insha Allahu taala, kwa wanaofuatilia kidogo kidogo tutakianza kwa kukisoma hiki insha Allah, kwa wanaofuatilia, kwa wale wa mwanzo kabisa, watoto wanaoanza, inakuwa ni muhimu kabisa ukifuatilia insha Allah, ili mtu upate kufahamu. Naanza kusema bismillahir rahmanir rahim. Anasema kwamba malkalamu inda nahawiyin. Kitabu hiki kiko kwenye ala tariqatil jawab, tariqati sual wal jawab. Kitabu hiki kina maswali na majibu. Kwa hiyo anauliza afu unajibu mbele yake. Anaanza kusema malkalamu inda nahawiyin, ni yapi maneno mbele ya wanawachuoni wa nahau? Yani maneno mbele, ukiwa kuna mbele ya wanawachuoni wa nahau, maneno yake ni yapi? Uzungumze maneno yako vipi maneno? Sema malkalamu inda nahawiyin, ni yapi maneno mbele ya wanawachuoni wa nahau? Asema alkalamu huwa lafdhu, maneno ni tamko. Ili upate neno utamke, kama hukutamka hakuna neno. Sema alkalamu huwa lafdhu, maneno ni matamko au ni tamko, maneno ni tamko. Almurakkabu, lenye kupandanishwa. Baada ya kulitamka uwe umeyapandanisha, yani umeyaleta mawili matatu kuendelea. Almurakkabu, lenye kupandanishwa, lenye kupandanishwa. Almufidu, afu likali linatia faida, ndio inaitwa kalamu. Bilwadhi, tena kwa muweko wa lugha ya Kiarabu. Bilwadhi, kwa muweko wa lugha ya Kiarabu. Sasa hapa maneno, neno lingine ambalo haliko kwenye lugha ya Kiarabu, hilo sio tamko mbele ya wanawachuoni wa nahau, au sio neno kwa wanawachuoni wa nahau. Kadhalika neno ambalo halijapandanishwa hilo sio maneno kwa wanawachuoni wa lugha ya Kiarabu, wanachuoni wa nahau. Kadhalika neno kama halitii faida, sentensi haitii faida, hiyo kadhalika haiitwi kalamu, haiitwi maneno kwa wanawachuoni wa lugha ya nahau, kwa wanawachuoni wa nahau hayaitwi maneno. Alkalamu, maneno, walafu ni tamko, almurakabu lenye kupandanishwa, almufidu lenye kutia faida, bilwadhi kwa muweko wa lugha ya Kiarabu, kwa muweko wa Kiarabu. Kam aqsamu, vigawanyo vyake ni vingapi? Sasa maneno vigawanyo vyake ni vingapi? Sema aqsamuhu thalathatun, vigawanyo vyake ni vitatu. Ismun, kwanza kuna ismu, jina, mfano Muhammadu, Ali, Zaidi, mengineyo mengineyo mengineyo, Majidi, nani nani nani. Ismun afu fi'lun, afu kuna kitendo na kitendo. Ismu ni jina, wa fi'lun na kitendo. Mfano fataha amefungua, dharaba amepiga, jalasa amekaa, akala amekula, ndo fi'li hii. Megawanyika hiyo kigawanyo cha pili.
Wa harfun jaa limaana, na herufi iliyokuja kwa maana, herufi iliyokuja kwa maana. Hivyo ndio vigawanyo vya ismu. Kwa insha Allahu taala, hiyo ndio vigawanyo vya alkalamu, vigawanyo vya alkalamu. Hapo insha Allah tuishie hapo. Hayo ili angalau yakae kichwa, ndio yahifadhi, yakae kichwa, ndio fahamu kwamba maneno vipi. Kwa sababu leo maneno, lugha ya Kiarabu imekuwa lugha ambayo imewekwa mbali kabisa. Watu leo mpaka mtu mchanga anatamka kabisa maneno mengi, au ukimwambia andika tabarua Kiswahili andika kwa haraka haraka, kwa sababu ndio elimu ambayo anasoma kila siku, lakini elimu ya lugha yake ambayo ni muhimu sana aifahamu, leo ndo ameitupa. Kwa sasa insha tumeanzisha kidogo kidogo hivi, tuhifadhi hifadhi maneno haya, twende kwa pamoja insha Allah. Allah atajalia kila la khair. Lakini insha naomba ndugu yangu usahau bana kusubscribe kwenye chaneli yetu hii, ili angalau na sisi tutie nguvu katika kuendesha darasa hizi. Na ikiwa kama kuna maoni yako unaweza kuacha kwenye comment kwa bwana ustadhi, bwana nimeona bwana tuanze kitabu fulani kwanza, au tusome hiki hiki, unaweza kuacha kwenye komenti zako insha Allah, ili angalau tupate kufahamiana. Kila jambo ujue inaenda kwa ushauri. Kwa kama una ushauri wako ndugu yangu, unaweza kuacha kwenye komenti zako, kwenye komenti hapo insha Allah, acha komenti zako hapo ili angalau twende kwa pamoja inshallah. Lakini nakuomba bwana usahau kusubscribe, wapelekee wenzio hizi nani, warushirushie ili angalau kupendelea na khair, ili angalau na sisi tunazotoa darasa hizi tupate nguvu inshallah. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.